Wabunge kutoka kaunti ya Nairobi wameonya dhidi ya maandamano ya vurugu na uharibifu wakati ambao Wakenya wanatarajiwa kufanya maandamano ya kuadhimisha siku ya Sabasaba hapo kesho. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Makadara George Aladwa na mbunge wa wanawake kaunti hiyo Esther Passaries wamewataka Wakenya kusitisha maandamano na badala yake kusubiri mwaka wa 2027 na kufanya maamuzi wanayotaka.
Na lazima sisi kama Wakenya tujipende. Tusipojipenda tutachoma nchi yetu, na kuchoma nchi yetu ni mara moja, kuijenga tena itakuwa ni ngumu. So tunahitaji kesho polisi wajibuke kwa kwamba kuchunga mali ya wafanyabiashara.
Peaceful. For those that will exercise their rights tomorrow, right? The headlines that are trying to steer more division, right? Which I've called the media out for that, right? Are not going to help this country. I know that there's also, from the messages that I've gotten, I know that there's a lot of people that are funding this kind of movements in our country from outside.
It's taken a political turn. Politicians are infiltrating what was your movement last year. It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it.
Big battle is coming in 2027. Go out there when we are registering as voters. Go out there and register to vote. That is where the main battle will be. It will not be found in the streets.
Lakini cha muhimu ni kuweka meza wazi, kukaribisha kila mtu, tuweze kuweka maoni ya kila mtu kwa upamoja ili tuweze kupata mwelekeo wa nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Hatungetaka Kenya ibadilike iwe kama Sudan. Hatungetaka Kenya iwe kama Haiti. Hatungetaka Kenya iwe kama Somalia.